Na wewe ni kama mkubwa ama Kartel wa msiki wetu juu kwa sababu tunakutambua kwa ukubwa. Unaongeanga na hawa wasanii hawa umesema wasanii wakubwa wa Narok County, unaongeanga na hawa sana sana, mmepanga anything ama?
Kuna baadhi yao tunaongea nao, na kuna baadhi yao tuongee. Ile kitu tu mimi naomba wasanii wa kwetu hapa nyumbani waache kiburi tu na waache kujiita star. Yani star bado, yani hata Diamond bado sio star. Mtu star ni ule amefika mahali hapo amekwama na akasema hapo ndio mwisho wa maisha.
Msee hahitaji any support, si ndio?
Hahitaji any support. Hata saizi Diamond akisimama mahali anasema he needs to work more and more. Unaona, that means bado hajakuwa star. So tukuje pamoja, tuweke hiyo kitu tunaita ustar kando, tuweke kiburi na tuongee kama stakeholders kwa hii entertainment industry ili tukaweze kuimprove entertainment industry yetu.
Ukiongelea kiburi, kiburi, kiburi ya wasanii, I've been talking a lot about this thing. Ni kitu imekuwa ikisumbua sana kwa industry yetu kama Katela amewaambia hapa na mimi sitarudia. Amesema tushikilie adabu, na hiyo ndio kitu muhimu saa hii. Bila hiyo hakuna mahali unaenda, utakuwa tu ni useless. Hata ukitoa hit ita hit siku mbili tatu ina fade up juu hauna hiyo heshima ya kuiweka ikae stable. Unacheki? Ningependa pia tukimalizia malizia, kuna kitu ambaye sahii ni trending and ni kitu yenye siwezi acha nje juu tunamalizia malizia Davido. Kuna hii story ya Sangida aliongelea wasanii. Ukija kama ni launching, tunaweza tumia kwanza ya Leshao juu ni example safi. Ukija launching unakuja na kakitu at least yenye ama mwenye launching ana feel like kuna njia fulani ya kupenya through fans ama na wasanii wenzake. Wewe unaoneleaje hilo jambo?
Hapo aliongea ukweli Sangida. By the way, na kama kuna msee mmoja mimi na follow sana na msee mmoja mtrue ni Sangida. That guy really talks facts. Unaona? Kitu moja wasanii tunafaa bro, unaona tukiweka usanii kando na tukiweka kiburi when it comes to
Hii Buga anasema tuache nini? Ustaa. Wasanii tuache ustaa, tufanye kazi kwa amani na upendo, au sio?
Ndio hivyo, ndio hivyo bro manze. Let's tukuwe na unity especially wasanii. Sisi wote ni watu tuko sehemu moja ya kwa industry. So tukuje pamoja tuone, tukae chini tuone ni vipi tunaweza inua usanii wetu. When you are alone you can go far, but mkishikana pamoja mnaweza enda mbali zaidi na kwa mafanikio pia. Yeah, so wasanii tulegeze kidogo, let's be humble, let's unite, let's have a frequent talk, tuone vile tutasonga mbele kabisa. Yeah, especially wasanii wetu hapa 033. Yeah.
033 wamesikia. Ungependa upatikana kwenye mitandao, tukufuatilie, tujue mambo mengi unayofanya ambayo hujatuambia hapa, tukupate vipi?
Saizi sasa hata ndo nakuwa kuwa active sana kwenye social media, lakini kwenye Instagram utanipata Davido Official KE, na kwa TikTok utanipata Davido Official KE, na kwa nini? Kwa Facebook utanipata Davido KE. Yeah.
Facebook
Davido KE.
Wamesikia and pia ningependa msubscribe to Ole CAPZ YouTube channel, like and share. Let's unafinya kale ka kitu notification inakufikia. Nawapenda sana. A lot is coming, a lot, a lot, a lot.
Yeah.
Pamoja baba.
Pamoja.